Katika taarifa nyingine, tume ya maadili na kupambana na ufisadi wakishirikiana na UNODC inaadhimisha siku ya Afrika ya kupambana na rushwa chini ya kauli mbiu utaratibu mzuri wa kulinda watoa taarifa za ufisadi, ambayo wanaisukuma kama chombo muhimu katika kupambana na ufisadi. Kulingana na EACC, watatoa taarifa chini ama nchini Kenya ndio vyanzo watu wa taarifa nchini Kenya ndio vyanzo vingi vya ripoti za ufisadi zilizochunguzwa, wakipendekeza kuwa bunge isichukulie mswada wa kufanyia sheria pamoja na miswada mingine ya kuimarisha utendaki wao.
Actually, currently, you have had the debate about the Conflict of Interest Bill, which literally was initially designed to deal with the one issue or one area that is the biggest channel through which public resources are siphoned.
We are engaging the senators, although some of them blasted us. We are engaging the Senate, we are engaging the National Assembly to come out with a solution about this conflict of interest bill.
First of all, we need to strengthen the laws. Some of the challenges that the Commission experiences today is because of gaps in the legal frameworks that we have. For example, you remember recently a number of CEOs were suspended but returned to their offices by the court because of such gaps in the law. One of the clauses in the Conflict of Interest Bill that we are talking about is a clause that required suspension of persons under investigations until they are cleared.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatuelekeza katika mjadala wetu leo. Tumekuuliza kama